Kila tarehe 1 ya mwezi Oktoba kila mwaka, Tanzania huungana na dunia nzima katika kuadhimisha siku ya wazee duniani. Na wapwani ama Waswahili wanasema, wana misemo yao, wanasema uzee dawa, na misemo mingi ambayo lengo ni kuonekana busara na umuhimu wa wazee katika jamii. Na mara nyingi katika historia ya Mwafrika, pale mambo yanapoharibika, basi wazee wanakwenda kuonwa ili kujaribu kutoa busara zao na kujaribu kuweka mambo sawa. Lakini si mambo yanapoharibika tu, hata yanapokuwa bora, wanaamini kwamba kuna wazee wamekaa nyuma na wanatoa ushauri katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Taifa la Tanzania ni miongoni mwa mataifa yanayokuwa kiuchumi, na uchumi wa Tanzania unakimbia sana hivi sasa. Na moja kati ya eneo ambalo linatazamwa ni wazee ambao wamehudumu kwa muda mrefu katika taifa la Tanzania, na wanapofikia umri wa miaka 60, ni umri ambao kisheria pale mtu anaanza kuhesabiwa na kuchukuliwa kama mzee. Na kiserikali sasa anapaswa kupumzika na kupunguza kabisa kazi, na pale huduma muhimu sasa ndio zinatazamwa kwamba zinapaswa kusaidiwa, kwa mfano huduma za matibabu na nyingine katika jamii. Na swala la uzee ni dhana pana. Tutaitazama katika wakati ambapo dunia inaitazama siku ya wazee duniani. Ikiwa tunaitazama hivyo, inanikumbusha kauli ya serikali kutoka nyanda za juu kusini, ambapo mtendaji mkuu wa shughuli za kiserikali Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa kauli mbiu ama sauti inayoitaka sasa serikali kwanza uhakikisho kwa wazee kwamba serikali itamtazama mzee iwe usiku ama mchana katika shughuli zote na huduma zote muhimu, na akitoa agizo kwa hospitali kuhakikisha kwamba sasa zinatenga chumba maalum tena chenye daktari wakati wote wa kuhakikisha kwamba wanamtazama mzee kwa namna ya upekee. Huo ulikuwa utayari wa serikali. Mimi naitwa Amini Anthony Mgeni, naungana sasa na Neema Amon Mwalubilo kutoka Manispaa ya Kinondoni, afisa ustawi wa jamii. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana kuweza kuitazama mustakabali wa mzee, lakini pia tutatazama jamii inapaswa imtazame kwa namna gani. Karibu sana. Lakini pia tunaungana na Bi Maua Nasoro Mbidu. Karibu sana.
Asante.
Naye ni mzee kutoka katika manispaa ya Kinondoni. Na kabla tujaanza nilikuwa namtania hapa uzee wake uko kwenye awali awali, maana naona bado anaonekana wamo. Karibu sana.
Asante.
Na kwanza tunaanza kwa Bi Neema. Tunapomtazama dhana ya uzee na hasa ninyi mko manispaa Kinondoni, hasa ikoje na mnamtazamaje mzee? Tunaanzia manispaa Kinondoni, lakini tutatazama dhana pana kama taifa. Karibu sana.
Okay. Nashukuru kwa nafasi hii. Kwa manispaa ya Kinondoni tunamtazama mzee kama mzee ni mtu yoyote aliyefikisha miaka 60 na kuendelea. Huyo ni mzee ambao ni kwa Tanzania nzima ni mzee. Huyu mzee katika manispaa yetu tunapata michango yao mbalimbali kupitia mabaraza ya wazee ambao yapo ngazi ya mtaa, mabaraza hayo yapo ngazi ya kata, pia yapo mabaraza ngazi ya wilaya. Na katika manispaa ya Kinondoni tayari ngazi zote hiyo kuna mabaraza ambapo huko tunaweza tunaonana na wazee kwa kujua kero zao pamoja na jinsi ya kuzitatua hizo kero.
Mmezungumza ushauri, mnawafuata kwenye ushauri kwenye baadhi ya mambo?
Ndio, tunawafuata. Tunawafuata kwa mfano katika hii sikukuu yao tumewashirikisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho jinsi ya namna sherehe yao iweze kuenenda hapa Kinondoni.
Bi Maua, uzee hasa, maanake wengine wanautazama kwa mbali tu na wanasema kiatu usichokijua huwezi kujua, usichokivaa huwezi kujua kinakubana kwa namna gani, kwamba aliyevaa ndo anajua kinambana ama kiko saizi ya namna gani.
Naam. Ndiyo.
Tunapozungumza uzee, kwako umeshaingia katika uzee, japo nimekutania kidogo kwamba uko kwenye awali, maanake unaonekana bado kama sio mzee vile. Uzee kwako unapata tafsiri gani na yapi ambayo unaona kwamba hapa kweli uzee umenifika?
Nashukuru kupata nafasi hii. Uzee mimi ushanifika kwa sababu kwanza nguvu zimepungua, alafu upeo wangu hata wa kufikiria sana sasa unaweza kupungua.
Umeona, najikuta tayari sasa uzee umeshanifikia. Nijipange namna ya kuishi na watoto na wajukuu ili niwaeleze nilikotoka huko nyuma na hapa nilipofikia, ugumu naouona si mchezo. Labda nishukuru Mwenyezi Mungu sijapata maradhi ya kuumwa sana. Naomba Mungu anijalie kwa hilo.
Na tutazungumza hapo ulipozungumza maradhi hasa.
Mm,
Moja ya kitu ambacho kinatajwa ni muhimu sana kwa wakati huu, mwili ukishaanza kuchoka unahitaji huduma za haraka za matibabu hasa, ili nguvu ya kupambana na maradhi kidogo inakuwa imepungua.
mm, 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 mm,
Na ndio maana wengi wanasema tunahitaji matibabu, tunahitaji matibabu, na serikali kupitia waziri mkuu imetoa hakikisho hilo kwamba itatenga hilo.
mm. Ndio. Mm, mm.
Tutayazungumzia hapo baadaye.
Ndio.
Kauli mbiu ya mwaka huu inayosimamia wazee, inayoratibiwa na Umoja wa Mataifa inazungumzaje?
Inasema tuimarishe usawa kuelekea maisha ya uzeeni.
Tuimarishe usawa kuelekea maisha uzeeni.
Maisha ya uzeeni.
Bi Neema, kabla ya kuelekea uzee, kuna elimu yoyote mnaitoa kwa ajili ya kuandaa hawa wazee kuelekea huko, na kuna maandalizi gani wanapaswa kuyatazama kabla ya kuelekea uzee? Sisi ambao sasa tunaelekea kwenye uzee, maana kina Bi Maua ndio ushawakuta tena. Naam.
Elimu inatolewa pale ambapo maafisa ustawi na idara zingine mfano maendeleo ya jamii tukapita kwenye kata na kutoa elimu kwa jamii pale ambapo kwenye kata wamekusanyika wananchi na tukaweza kutoa elimu hapo kwa jamii, ambapo wanakuwepo wazee pamoja na watu wengine ambao ni rika zingine wanakuwepo hapo katika huo mkutano. Hapo ndo tunatoa elimu nini maana ya uzee, lakini pamoja na huyu ambaye hajafikia uzee huyu jinsi ya kumwandaa, maana kama alivyosema mama kuwa uzee kidogo nguvu zinapungua mwilini. Sasa huyu aliye na miaka 45, 50, 55 kwa umri alionao aweze kujitunzia vizuri, kujiwekea vizuri, hata akiwa miaka 60, 65 mbele huko aweze kuwa na akiba kiasi kwa yule ambaye ana nafasi kwa sasa.
Mtazamaji, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2018 za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa wazee kulingana na takwimu za mwaka jana walikuwa ni milioni 70 na kwa ujumla, na wanasema kuwa ifikapo mwaka 2050 wazee watafikia takribani bilioni 2 ya watu wote. Kwa hiyo kama ni hivyo, asilimia 20, ina maana asilimia 20 ya takwimu, nirudie tena hapo kwa msisitizo kwamba hivi sasa kwa mujibu wa takwimu za mwaka jana 2018 idadi ya wazee ilikuwa ni milioni 700 kote duniani, na itakapofika mwaka 2050 wazee watakuwa bilioni 2 ya idadi yote, na hiyo itakuwa ni asilimia 20 ya watu wote kote duniani. Kwa hiyo kuna haja ya kuweka msisitizo kusaidia hao wazee kwa ujumla. Na kwenye takwimu hapo, nyinyi mnatumia takwimu kuwafikia wazee, na Kinondoni ikoje?
Kwa Kinondoni tunatumia takwimu. Kwa mfano mwaka jana ulifanyika utambuzi wa kuwatambua wazee 9,000 kwa manispaa yote, kwa kata zote hizo 20. Lakini pia utambuzi ambao tunaufanya kila siku ni pale tunapowahudumia wazee kwa ajili ya kupata kadi za matibabu, ambapo ni kila siku hao wazee tunawahudumia. Na uzee nao unaongezeka kila siku. Mfano mtu anaweza kawa 59 leo, utashangaa kesho anafikisha miaka 60. Kwa hiyo utakuta yule taarifa uliyopata jana leo zimeongezeka kwa watu labda 10 au hata zaidi hata ya 10 kwa manispaa nzima. Kwa ni takwimu ambazo zinatakiwa mara kwa mara ziwepo kwa sababu ya wazee mara kwa mara wanaongezeka.
Mna utaratibu wa kuziangalia mara kwa mara ili muweze kupata takwimu sahihi na kuweza kupanga mipango kwa ajili ya huduma za kina Bi Maua?
Ndio, upo huo utaratibu, kuna kitengo kabisa kipo ambao kina hiyo idadi ya watu wote katika manispaa ya Kinondoni.
Umoja wa Mataifa uliweka siku hii ya Oktoba mosi kumtambua mzee kwa maana moja tu ya kwamba iweke msisitizo kwamba kila mwaka tutakapokuwa tunaitazama tuweze kumwangalia mzee katika dhana zake zote muhimu. Kwanza tujue kwamba mzee ana haki zake za msingi, kwamba uzee haumuondoi kwenye kupata huduma zile za kwake kama binadamu ambazo anapaswa kuzifahamu, na uhuru wake tu, wa kupata huduma zote muhimu na uhuru wake katika jamii, lakini pia kupata huduma za kijamii. Huduma za kijamii tunazungumza hapa matibabu, heshima yake kule kwenye jamii, lakini pia hifadhi yake na faragha yake kama mzee. Lakini unapozungumza heshima pia ni ile tu kutambua kwamba huyu ni mzee na kumpa heshima yake kwenye jamii. Kwa hiyo hayo yote tutayatazama hapa. Umoja wa Mataifa unazungumza haki hizo za msingi. Ni kwa namna gani manispaa Kinondoni mmekaa kwa karibu na kujadiliana nao, na ni yapi ambayo wazee wanakabiliana nayo na nini mmeyatatua?
Kwa manispaa ya Kinondoni, kitu ambacho kimeweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa ni kupata matibabu kwa wazee katika vituo vya afya. Hii ipo kwa sababu asilimia kubwa wazee wanapata huduma za msamaha wa matibabu. Lakini kama ofisi ya mganga mkuu manispaa ya Kinondoni tunatengeneza kadi za matibabu. Kupitia kadi ya matibabu mzee anaenda kituo chote kile cha afya anapata huduma ya matibabu. Zinakuwepo changamoto kidogo kwa wale wazee ambao hawana hizo kadi za matibabu, lakini kwa mzee aliye na kadi ya matibabu anapata huduma. Labda tu itokee mzee atoke labda anakaa Bunju au Mabwepande, ameenda moja kwa moja Mwananyamala, wakati Mwananyamala ni hospitali ya rufaa.
Ya rufaa.
Lakini once mzee akifuata mlolongo akusema nianze kituo kidogo cha afya, niende kinachofuatia, anapata huduma vizuri.
Bimaua hiyo ya huduma za afya, na nyinyi mko na wazee mnakaa mnajadiliana. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa wito na bila shaka wito huu ni baada ya kuona katika maeneo mbalimbali bado utekelezaji wake umekuwa na changamoto ya wazee kuhakikisha kwamba wanapata huduma zao muhimu.
Ndio.
Mkifika pale mnakutana na foleni, na akasema kwamba sasa ni maagizo katika hospitali zote na vituo vyote kwamba kuwe na mlango ambao mzee akifika pale yeye anaingia moja kwa moja na kuna daktari. Hali ikoje na kauli hii inawapa matumaini gani?
Kama wakifuata kauli ya waziri mkuu tutafanikiwa, kwa sababu mkubwa akisema kaliona hilo, na wao wafuate maadili hayo hayo, kwa sababu uzee ule sio uzee wa hata mamake, babake, babu yake yupo mzee, bibi yake yupo mzee, kaka yake yupo mzee, hata katika huduma zile zile, sio kama zinabagua, hazitabagua wala zitachagua mtu. Kwa hiyo wakifuata amri ya mkuu akisema wa nchi, basi wafanye ili watu tuboreshe maisha yetu. Tunaumwa, mzee hana hela, mzee hana chakula, pengine hata nguo maskini kutoka vangu yake unaionea hata huruma, lakini sasa utafanyaje?
Mkienda katika hospitali hivi sasa kukoje? Na bila shaka mnabadilishana mawazo na kero wanazokutana nazo zikoje, na nini mnashauri zaidi ili mambo yaboreke na tuweze kumpa heshima yake mzee baada ya kulitumikia taifa kwa muda mrefu?
Sawa sawa. Sasa hivi ukifika hospitalini sasa hivi kidogo hali nzuri, bado kuna baadhi ya watu wengine hawafanyi vizuri, lakini wengi wao wanafanya vizuri, wanawapa huduma wazee. Unajua watu wengine viburi tangu kwa wazazi wao. Sasa mtu kama yule kumrekebisha inakuwa ngumu. Lakini wengine waliolewa vizuri tangu kwa wazazi wao, anamhudumia mzee kama wa kwake. Anamuuliza unaumwa nini? Umekula? Jana ulikula? Usiku ulikula? Umeanzaje kuumwa? Basi anamwambia, anamtibia, anapata huduma. Tatizo sana angalia pale akishamwandikia dawa, akaenda kwenye dawa apate, anaambia nenda kanunue. Hela sina, basi nenda fanya nishakuwa daktari kishaandika. Daktari kule hajui, nesi anamwambia dawa hapa hakuna. Tatizo linaingilia hapo sasa. Anakaa pale kutwa nzima anashinda dawa hajapata. Sasa anaweza kafa pale pale. Hatafanyaje?
Kadi ya afya umeipata?
Mimi kadi afya ninayo.
Na ina huduma zote bila shaka mpaka dawa. Kinondoni mna mpango gani wa kukutana nao? Bila shaka mmesema mnakutana nao. Hizi kero bila shaka mnakaa mnazitatua, na hali ikoje ya upataji wa huduma na changamoto gani hizi na namna gani mnawafikia? Maana ninyi watu wa ustawi wa jamii ndio hasa jicho lenu na sikio lenu linaweza likawafikia kwa karibu zaidi.
Kwa Kinondoni, kwa kero hiyo ya matibabu kwa wazee, endapo mzee amefika mahali pale, tunamuuliza ni kituo kipi, labda akasema ni hapa Magomeni au Mwananyamala. Na bahati nzuri kwa hospitali Magomeni, Mwananyamala kote kuna maafisa ustawi wa jamii na pia tuna namba zao za simu.
Wako huko huko hospitali.
Kwa ni kuwapigia tu, mzee fulani amefika hapa, amesema amekosa huduma ya dawa au amekosa huduma ya kipimo fulani, inakuwaje? Au labda hivi na hivi, tunaomba umhudumie. Na kweli anarudi mzee anahudumiwa.
Kwenye utoaji wa huduma za afya, kama sehemu nyingine wapo waliozaliwa na kasumba tu ya kutokutoa huduma hizo na ndio wanaoleta changamoto.
Tunaweza tukatatuaje changamoto hiyo hasa kwa ustawi wa jamii kwenye kuondoa hizi kasumba? Mtu anafika hata anapoongea na mzee huyu basi mzee anaona kwamba kama huduma hajazipata kwa uhuru. Kwa namna gani tulitatue hili kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana, na pengine wazee wanapokutana na changamoto hiyo, wapi pa kutoa taarifa kwa haraka ili waweze kuliondoa hilo tatizo?
Nashukuru umesema kuwa yawezekana ni tabia ya mtu. Mwingine anaweza kawa hataki tu kuhudumia watu kwa ukarimu au kwa upendo, anakuwa mkaidi, na si tu mzee, labda hata mtu mwingine tu ana kauli nzuri. Lakini kwa yule ambaye tunamjua kabisa, labda ni afisa ustawi kituo fulani, tuna ofisi, yani lazima aitwe, kwa nini ahudumie wazee? Na pia juzi tulikaa na baraza la wazee la wilaya, wailalamika hilo jambo, lakini mganga mkuu wa manispaa akasema tutaandika barua katika hicho kituo kwa ajili ya kuambia kuwa huduma kwa wazee lazima itolewe wazee wote, isiwepo ya kupata dawa nusu au kukosa kabisa dawa. Kwa tunawafikia kwa namna hiyo, kwa kuandikia barua pamoja na kuwafuata moja kwa moja, lakini kwa njia nyingine hata kwa simu tunawasiliana nao, tunaomba mzee apate huduma.
Bibi Maua, malalamiko ya matibabu kupitia mabaraza haya kama Kinondoni ilivyo, wanatekeleza, wanawasikiliza, yanafanya kazi?
Kwa kweli sijathibitisha bado, maanake sijakwenda hospitali nikaona, ila kuna baadhi ya wenzangu, wanakamati wenzangu washapata malalamiko. Mzee kaenda pale kapelekwa na gari kutoka Magomeni hospitali mpaka Mwananyamala hospitali, gari ya serikali hiyo, kabwagwa pale, katelekezwa. Yule mzee kaenda kwenye dawa, dawa kakosa, akakaa kwenye benchi kalala. Na kurudi nyumbani kwake Magomeni, nauli hana, wa kumwambia hamuoni. Kila anayemgusa anamuona kama anamnyanyapaa. Unasikia yule bwana, sio mwanamke sio mwanaume, amekaa mwisho kabidi aondoke pale, kapumzika, akaondoka pale taratibu, katemka Magomeni, kafika kwake usiku.
Bi Neema, mnawekaje uwazi na katika hasa kutoa taarifa pale ambapo mzee atakwenda kwenye hospitali fulani kufuata huduma ya afya akakutana na changamoto, uwazi uko namna gani kwamba anaweza kwa haraka akatoa taarifa na akapata huduma? Na umesema kuna maafisa ustawi wa jamii kwenye hospitali hizo, ikoje hiyo?
Katika milango ile ambao wanahudumiwa wazee kuna namba za simu za daktari wa kituo pamoja na DMO. Kwa ni mzee ye mwenyewe amepewa nafasi ya kuwasiliana moja kwa moja pamoja na mganga mkuu wa kituo au mganga mkuu wa manispaa na wanahudumiwa.
Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi na tunatazama siku ya wazee, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema tuimarishe usawa kuelekea maisha ya uzeeni. Tuimarishe usawa kuelekea maisha ya uzeeni. Katika huduma za kiuchumi na kijamii, wazee wakoje na wanaguswaje hapo?
Katika huduma za kiuchumi kwa umri wa wazee kidogo uchumi wao sio mzuri kutokana na upungufu wa kufanya kazi, yani hawana nguvu kama walivyokuwa hapo awali. Lakini kama manispaa ya Kinondoni kidogo imetengwa bajeti ambayo itawawezesha katika kujikwamua kiuchumi.
Na bajeti hiyo ina maana ni fedha ambayo ipo, na wanaipataje, kwa utaratibu gani, na mwamko wa wazee wenyewe kufika kupata hiyo huduma ikoje?
Sasa katika hiyo bajeti inatakiwa kwa kata zote 20 za manispaa ya Kinondoni kiwepo kikundi kimoja kwa kila kata ambacho kitawahusisha wazee wote wa hiyo kata ambao wataweza kupata hilo fungu kwa litakalo wakwamua kiuchumi.
Naam.
Kupitia hilo fungu anaweza akajishughulisha na shughuli yoyote hapo katika mazingira na yao wanayoishi.
Huduma gani nyingine ambazo wazee wanapaswa kuzitazama na kuzipata, na kuna haki zao za kushiriki katika shughuli za kijamii zikoje hizo na namna gani ambazo wanapaswa kushiriki, ikiwemo kwenye kufanya maamuzi bila shaka?
Kuna huduma katika ustawi wa jamii ndio hii ipo hii ya kupata matibabu bure, lakini naona katika idara zingine kuna huduma ya kupunguziwa ulipaji wa majengo.
Point.
Naona hiyo ipo kwa wazee. Kwa naamini pia ikishughulikiwa wazee wanaweza kupata kupunguziwa katika ulipaji wa majengo.
Naam, unazungumzia kodi kule wanakoishi, hiyo huduma hiyo ipo.
Naona Bi Maua hapa amesema point. Machungu yameshaanza kuyaonja ya uzeeni.
Kabisa, miaonja.
Wazungumzie wazee sasa hapo tukielekea afya, mnapofanya biashara kule pengine kodi na yenyewe mnatakiwa mtazamie mpunguziwe kidogo.
Sawa. Watupunguzie kabisa, manake wale wakija hawana msamaha, wanakumwagia umepata cheti na shilingi 20,000 sija kutoa ya biashara hiyo leseni yao. Mwingine hata 20,000 una shilingi shaipata ni ugali. Tena umpe yule, wewe unabaki na nini? Watu punguzie na wenyewe sisi kama wazee. Tukipunguziwa basi sisi tujitume. Tena mzee ujiboteka umekaa, mimi ndo mzee jamani jamani. Tuombe Mungu, Mungu akupe afya njema. Na afya njema inatokana na chakula bora. Unapata chakula, unapata malazi mazuri, unapata mavazi mazuri, kero ndani ya nyumba yako, watoto wako wasikusumbue sumbue kuleta makesi nini na nini, utapata afya njema.
Naam.
Lakini ukiwa na matatizo kama hayo, hata ungepata kila siku 100,000 hutapata, wewe haitoshi.
Haito. Bi Neema, wito wako katika siku hii ya wazee tunayoitazama, hasa kwa wazee umewahudumia kwa muda sasa, yapi unayatazama kwa wazee wanapaswa kuyazingatia, lakini kwa jamii sisi tunapowatazama wazee, yapi tunapaswa kuhakikisha kwamba tunawasaidia katika kuhakikisha kwamba na wenyewe wana furaha? Maana wataalamu wa saikolojia ninyi mnasema furaha inaongeza maisha marefu pia.
Sana.
Wito wangu kwa jamii kwa ujumla ni familia kukaa karibu na wazee, wasiwatenge wala kuwaacha peke yao. Maana utakuta mzee yupo ndani, yuko Kunduchi, yupo wapi, lakini ana watoto, labda watoto wapo sehemu zingine, lakini hawamwangalii huyu mzee anaumwa, yupo humu ndani. Utakuta majirani ndo wanahangaika wakati wapo ndugu, au mpaka mzee mnaanza kuhangaika kumtafutia makao, utafikiri huyo mzee alishuka tu, hana hata ndugu yoyote. Amelazwa Mwananyamala, hana ndugu aliyemhudumia kwa chakula wala kwa huduma yoyote, hamna aliyoipata, mpaka mnaanza kumtafutia makao. Kwa wito wangu ni kwa jamii nzima iweze kuwa karibu na wazee wao. Wazee ni baraka, waweze kuwahudumia kwa upendo kwa ajili ya ili waweze kukaa kwa muda mrefu mpaka pale Mungu ataweza kuwatoa.
Bi Maua, bado katika taifa la Tanzania wapo watu ambao wanaondoka wanawaacha wazazi wao, lakini pia kuna vijana unamkuta huyu mzee anatafuta ujira wake katika hali ngumu, lakini ana watoto wako mijini huko, hata hawakumbuki kumtunza.
Naam.
Wito wako kwa watu kama hao, lakini yapi wazee pia unapaswa kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba uzee huu unakuwa na nafuu na unakuwa na tija?
Ndio.
Karibu sana.
Mimi wito wangu, kama wapo vijana kama hao waache, kwa sababu wao walizaliwa. Yule mzee wako aliacha starehe zake zote akakuzaa wewe, akakusomesha. Kama mwenyewe ulisoma sawa, kama kuzingatia masomo kuna mambo mengine ndio yao yanakusibu. Lazima mzee wako umsikilize mawazo. Kama ukiona wazo lile baya, mwambie kwa utaratibu, mimi mama au bibi nisifanye kwa sababu gani? Hivi hivi hivi, nataka tuende hivi, tuende hivi, tuende. Ukiona bado hatoshi, basi mwitie hata wazee wale watatu wazidi kuonya. Tusiwaache watoto wanazagazaga tu ovyo ovyo. Lazima wewe kama mzee ita familia yako na kuiambia ukweli wa maisha. Wasiache tu wazee wewe unakwenda kuzurura ovyo huko, uwe mwanamke, uwe mwanaume, kwa maana msichana au mvulana. Wewe umeangalia tu familia yako inateketea, sio vizuri. Uwaite, uweke kikao na uwaeleze hali halisi. Kwanza wewe, kwa kwanza wewe mwenyewe. Mimi sikuwa hivi, nilikuwa msichana kama wewe. Nilikuwa napendeza mimi. Lakini sasa hivi nimekwisha, naomba huduma unisaidie. Mimi ningekosa kukusaidia kufikia hapo ulipo, una miguu, una macho, una ulemavu wote, Mungu akuumba vizuri mpaka leo uko vizuri kwa sababu yangu kama mzee. Nilikulea vizuri katika maadili mazuri, aza umesoma au hujasoma lakini bado nimekulea katika mazingira mazuri mpaka leo unapendeza. Na mimi sasa nipe huduma, nishashindwa mwenzio, nishachoka. Umeona eh?
Naam.
Lakini sio tunaacha watoto wanakwenda ovyo ovyo, tunafanya vibaya wazazi. Mwanao anakuwa mwizi, wewe unamshangilia. Mwanao kaiba yako anakuletea, unakula. Mimi hiyo hapa sifagilia hata kidogo.
Naam.
Tunza mtoto vizuri. Mwanao ukisikia mwanao mwizi, andamana naye huyo mpaka ujue. Usione kwamba zako anamchukia. Kuna baadhi ya wazee wengine watoto zao wezi bwana. Anaiba kule, akimletea mama anafurahi, mwanangu analeta mahela leo. Kaiba huyo.
Naam.
Lakini mwisho wa siku utakuja kulia. Furaha hiyo ya leo, siku utakuja kupanguza machozi peke yako na mwanao.
Itageuka kuwa. Naam, mtazamaji, wanasema wakati ni ukuta, lakini kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Siku ya wazee duniani iliwekwa na Umoja wa Mataifa kwa lengo la kukumbusha jamii umuhimu wa wazee na kukumbuka kwenye haki za wazee.
Kama tuliyozungumza hapa, bado kuna changamoto kubwa katika jamii iliyotuzunguka, na wajibu wa kumlea na kumtunza mzee ni wote. Serikali ina wajibu wake mkubwa wa kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinasimamiwa ikiwemo matibabu, na serikali imechukua hatua kubwa kuhakikisha kwamba wazee akifikia umri tu anapata kadi maalum ya matibabu ambayo akifika katika vituo vya afya anapata huduma hii muhimu. Kama nilivyokukumbusha kwamba Waziri Mkuu ambaye ndio kinara wa utendaji wa shughuli za serikali amesisitiza kwamba sasa akifika katika kituo cha afya, hospitali, basi kuwe na mlango maalum ambapo lazima kuwe na daktari wakati wote, na utakuwa maalum kwa ajili ya wazee ili waweze kupata huduma mapema, waweze kuonja raha ya kulitumikia taifa kwa muda mrefu na wakiwa mapumzikoni. Lakini jamii nayo ina wajibu huku nyumbani kumheshimu mzee na kumtunza na kuhakikisha kwamba anapata tunu ile ambayo amelea watoto, amejenga jamii kwa ujumla, ili aweze kuipata hii tunu. Na kushukuru sana katika kipindi hiki ambako tunatazama siku ya wazee duniani. Pamoja nami hapa studio tulikuwa na Bi Neema Amoni Mwalubilo, afisa ustawi wa jamii kutoka Manispaa ya Kinondoni, na kushukuru sana.
Asante.
Lakini pamoja naye tuliambatana na Bi Maua Nasoro Mbidu ambaye yeye ni mzee lakini yuko kwenye uawali awali kwa mzee, kwa sababu ukimtazama bado anadai anang'aa mafuta. Nakushukuru sana Bi Maua kwa kuungana nasi.
Asante, asante mtangazaji.
Bila shaka kama taifa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunampa tabasamu mzee na kuweza kumrudishia kile anachostahili katika kulitumikia taifa la Tanzania, ambapo sasa linakimbia mchaka mchaka kuelekea katika uchumi wa viwanda. Asante kwa kuwa nasi.